Jijini Mombasa katika kikao cha siku ya Ijumaa, jaji wa mahakama ya viwanda Onesmus Makau alitoa uamuzi ambao huenda ukawa afueni kwa maafisa wa polisi ambao miaka nenda miaka rudi wamelalama kuhusu mishahara finyu na mazingira duni ya kuchapa kazi. Jaji Makau katika kesi iliyokuwa imewasilishwa na maafisa wanne wa polisi, Nicky Njuguna, Stephen Chalo, Stephen Karani na Paul Murua, aliamua kuwa hakuna sheria yoyote ambayo inawazuia maafisa wa polisi kubuni chama cha kutetea maslahi yao. Kesi waliokuwa wamewasilisha mahakamani kwa ushirikiano na muungano wa wafanyikazi nchini COTU.
The police officers in this country have the right to engage in collective bargaining with the now established the Police Service Commission, which is the employer of police officers in Kenya.
Mwaka 2007, maafisa hao wa polisi na muungano wa COTU waliwasilisha rufaa katika mahakama ya viwanda kumshtaki msajili wa vyama kwa kukataa kusajili chama cha polisi nchini licha ya mahakama kuu kumwagiza afanye hivyo mwaka 2006.
This would not only be irregular, but also would amount to unfair labor practice. Hence the need for the formation of the Kenya Police Union for purposes of presenting the views, ideas, interests, and the needs of police officers to the Commission for purposes of collective bargaining.
Na baada ya uamuzi wa Jaji Makau siku ya Ijumaa, mkuu wa sheria Profesa Githu Muigai amedokeza kuwa serikali inaupiga darubini uamuzi huo na mashauriano kati ya idara husika yataandaliwa juma hili kuamua ni mkondo upi watafuata. Kuna kila ishara kuwa serikali itarejea mahakamani kushinikiza kubatilishwa kwa uamuzi huu.
Anafunga Sergeant Francis Maina, kikosi cha kupambana na wezi wa mifugo,
Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo amesema bado hajaupokea uamuzi wa mahakama na kusisitiza kuwa kama kikosi kinachoipa nidhamu kipaumbele, maafisa wake watapewa mwelekeo kulingana na sheria za kikosi. Kimaiyo alisema maafisa wa polisi hawaruhusiwi kuandaa au kushiriki katika mgomo na kuwa kuna utaratibu wa maafisa kuwasilisha malalamiko yao yote ili yashughulikiwe. Tofauti na Wakenya wengine, kipengele 24 ibara ya 5 cha katiba kinawaondolea au kupunguza haki za maafisa wanaohudumu katika jeshi au kikosi cha polisi. Haki hizo ni pamoja na zile za faragha, kutangamana, kuandaa au kushiriki migomo au maandamano, masuala ya ajira na pia haki za wale waliotiwa mbaroni. Hili ni kutokana na athari za kiusalama ambazo huenda zikaibuka iwapo maafisa wa polisi au wanajeshi
akisaidiana na Inspector William Swakei.
wataruhusiwa kuwa na haki zote zilizoorodheshwa katika sura ya 4 ya katiba. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.